Kwa jina naitwa Shabani Kitundu, Ticha Simba au Trainer Simba wa UFC na vile vile Pamoja Fitness Club. UFC ni jimu yetu ya mazoezi, tunafanya mazoezi kwa pamoja na watu mbalimbali. Mtu aina yote anakuja anakaribishwa kwenye jimu yetu. Tunafanya training mbalimbali kwa ajili ya kuweka fit na kwa ajili ya kulinda mwili na afya na kujenga mwili vile vile. Leo tulikuwa tuna bonanza, bonanza letu sisi kama Pamoja Fitness ni muunganiko wa gym mbalimbali. Kuna mazoezi, kuna bike, kuna swimming, kuna swala ya running, kuna mambo ya weight, kuna mambo ya hiking kwenye milima na vile vile masuala mbalimbali ya taekwondo na nini, vitu kama hivyo tutafanya. Kwa hiyo leo tumejumuika kwa pamoja kufanya mazoezi ya pamoja. Gym mbalimbali zimekutana hapa Moshono, kuna Renault kutoka Maji ya Chai, kuna watu Njiro Runners wamekuja, Ultra Runners, Arusha Runners, gym mbalimbali za Arusha zote na wana mazoezi mbalimbali, yao riadha, mazoezi yote ya viungo. Tunakutana kwa pamoja tunafanya kitu kinaitwa Bonanza. Kwa hiyo leo ilikuwa Bonanza, ilikuwa kituoni hapa UFC. Kwa sasa hivi leo tumekuja ni mara ya tatu ndani ya mwaka, lakini bado mengine yanaanza. Kwa mfano wiki ijayo tuna mbio ambayo inafuata ni ya marathon ya moyo. Baada ya hapo wiki inayofuata tunaelekea Moshono. Mwitikio kwa sasa hivi ni mkubwa. Kwa mfano kama leo tulikuwa na watu karibu 200 wamekuja wamefanya mazoezi, na kawaida yetu tunakuja tunaanza mazoezi tunafanya kwa pamoja, watoto, watu wa rika mbalimbali, rika zote tunafanya mazoezi kama utakavyo ulivyoona kwenye picha zitakavyokuwa inaonyesha ni kwamba utaona watu wote ambao wanazunguka maeneo ya Arusha na wengine hata kutoka nje ya Arusha huwa wanajoin na sisi, tunakutana kwa pamoja, tunafanya mazoezi kwa pamoja, na mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa sababu watu wameshajua nini maana ya mazoezi, kwamba mazoezi sio adhabu, ni furaha. Baada ya hapo tukimaliza tunakuwa na breakfast pamoja, kila mtu anakuwa amefurahi. Kwanza letu ni mazoezi kwa afya, mazoezi kwa afya, kwamba mazoezi ndio yanamfanya mtu awe na afya, kwa sababu tunapozungumzia afya ni swala pana sana. Ni kwamba mwili wako unakuwa uko strong, immunity inapanda, uwezo wa kufikiri unaongezeka, unakuwa mwepesi, kwa hiyo vitu kama hivyo. Wigo wetu tunatarajia kufikia mpaka mwisho wa mwaka huu utafikia watu 1,000 na zaidi. Ya, mimi naweza kuambia wananchi kwamba kujiunga na gym au na vituo mbalimbali vya mazoezi vilivyoko ni swala la msingi ambalo ndo maisha yaliyoko, kwa sababu mtaji mkubwa ulioko ni afya yako. Afya yako inapokuwa iko imara, unaweza ukafanya shughuli zako vizuri, unaweza ukaenjoy hata maisha vizuri. Kwa hiyo ili kuweka afya ikae vizuri, lazima mwili ufanyishe mazoezi ya viungo mbalimbali, lakini sio kufanya tu mazoezi, ila kukutana na wataalamu ili ufanye kitaalamu, sio ukafanya vibaya ukajikuta unajitengenezea matatizo zaidi. Kwa hiyo ukijiunga kwenye gym zetu, kwa mfano kama hapa tuko na gym ya UFC ambayo ni Ultimate, lakini pia tuna gym Moshono, tuna gym pia ambayo ipo Usa River na nyingine iko Maji ya Chai ambayo ni Renault. Vile vile kuna clubs mbalimbali za kukimbia kama vile Arusha Runners, kuna Ultra Runners, kuna Njiro Runners na gym zingine nyingi ambazo zipo hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, tunahamasisha watu wote mjiunge, tufanye mazoezi kwa pamoja, kwani afya ndio mtaji wa kila kitu kwenye maisha yetu. Ukifanya mazoezi, kitu cha kwanza unatengeneza mwili wako unakuwa strong. Ukija kwenye swala la kupungua, yani kuongezeka au mwili kuwa mnene au vipi, hapo tunaenda kwenye ration pia ya mlo. Kwa hiyo kupungua kwako pia inategemea unakula vipi. Utakapokuwa unakula smart vile vile you are what you eat. Unapokuwa ni mtu wa kula fresh unajikuta mwili unao unaendelea kuwa mkubwa. Lakini ukitaka mwili wako kupungua unafanya mazoezi, lakini pia unakula katika mlo ambao ni wa kiwango ambacho kinastahili. Unapunguza mawanga mengi, unapunguza mafuta mengi, protini ndo zinakuwepo, mboga za majani, na vile vile unakuwa na intermittent fasting ili kuweka mwili wako uweze kuweza usio na energy nyingi ambayo inakuwa stored. Energy ikiwa stored nyingi ndio unakuta mwili unakuwa mkubwa, wengine wanapata vitambi, wengine wanapata nini, vitu kama hivyo. Lakini ili ukae sawa, unafuata tu kitaalamu, unakula kwa kiasi, kila kitu kwa kiasi, kila kitu kitakuwa fresh. Kwa ni kwamba ni kuhamasisha watu tujitokeze kwenye swala la mazoezi, kwa sababu mazoezi ndio yanatufanya tuwe strong na tuweze kufanya kazi zetu za kila siku na maisha yetu yakawa mazuri zaidi na kuenjoy maisha zaidi.
Ali Hamisi ni mshiriki wa Bonanza lakini mwakilishi wa Swahili Yami. Kwa upande wa Bonanza tunakuja kwa ajili ya mazoezi, na kwa upande wa Swahili Yami sisi tuko upande au kitengo cha afya zaidi. Baada ya mazoezi watu wanatakiwa wale kilicho cha afya. Asilimia kubwa wanafanya mazoezi lakini baadaye hawajui wale nini sahihi ili kutengeneza miili yao. Miili inakuwa inaporomoka, unaweza ukafanya mazoezi ukakauka au ukawa na afya imara kutokana na unachokula.
Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana au ushirikiano tunaopata kutokana na bonanza kama hizi, tunaweza kuwashauri au tunawawekea milo inayolingana na kile wanachokifanya. Kwa nini tunafanya hivyo? Lengo ni kuwafanya watu wawe afya bora, na pili kusocialize, kwa sababu baada ya mazoezi watu wataongea, inakuwa kama networking, watu wanashirikiana, watu wanajadili biashara, na pia tunaijadili afya. Afya ndo mtaji wa kila kitu. Unapokuwa na afya bora, unaweza kufanya kila kitu, haijalishi una hela au hauna hela, lakini unaweza kushirikiana na yoyote, unaweza ukafanya chochote. Kwa hiyo sisi mbali ya mabonanza pia tunafanya biashara hii mjini kati pale, tuko karibu na benki ya NBC. Kwa pale unaweza ukakuona sisi Swahili Yummy tuko muda wote kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Tunashughulika na vitafunio na vyakula. Tunafanya pia biashara kwa wale ambao wanahitaji huduma zetu kama hivi za kwenye bonanza au matamasha yoyote, sisi tuko pale na tunawakaribisheni sana, na nyie mje, kwa sababu na nyie mnatakiwa kuwa na afya bora. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Hajra Almas Wali, natokea Mnazi Mmoja pale Bondeni. Niko nashughulika na mambo ya vitafunio, breakfast, chai, yani chai, chakula cha mchana, chakula cha usiku, na pia brand yetu inaitwa Swahili Yummy. Tunakuja kwenye bonanza kama hivi, si tunahusiana sana na masuala ya chai, ila kiupande mwingine sio kwamba tunakuja tu kuhudumia chai, pia inatusaidia sisi kuja kufanya mazoezi, maana biashara ya vitafunio kila kukicha ni kukaa chini. Kwa hiyo ukijiendekeza kukaa chini, saa zingine unakuta miguu, viungo vinauma, mgongo, kila kitu. Kwa hiyo tukija huku mambo yanakuwa at least vile, tukijiunga na watu wengine tunaweza kufanya mambo tofauti tofauti, inatusaidia kweli kiupande mwingine, yani inatusaidia sana kwa sababu bonanza kama hivi, mazoezi ni mazuri kwa afya ya kila mwanadamu. Tunafurahia pia tukija tunakutana na watu wapya, kujenga urafiki na watu wengine, tunakutana na huyu anapenda hichi, huyu anapenda hichi, kwa hiyo connections zinakuja. Tunashukuru sana kwenye mabonanza kama haya, tunayashukuru sana kwa sababu yanatupa saa zingine wanawake kama sisi kipaumbele, kwa sababu sio kila zoezi linalofanyika yani wanaume tu ndo wanaruhusiwa kufanya mazoezi, hata sisi wanawake pia tunaweza. Jamani, karibuni kwenye mabonanza kama haya, na washauri karibuni sana. Nafurahia sana hichi vipindi kama hivi. Asanteni.